Sitaki, sitaki.
Leo nipatie hicho kitambaa changu cheusi hapo.
Bwana, uko unapotoka sio kwema kabisa.
Kuna nini?
Victor amekutwa amefariki.
Hey!
Yaani hivi ninavyoongea sasa hivi, wanakijiji ndio wachukua mwili wake wanaopeleka hospitalini. Brother, habari yako? Shikamoo.
Alaba, habari yako?
Salama tu.
Kulikoni?
Ah, bwana, uko nilipotoka sio kwema kabisa. Nimekuja kumweleza shemeji yangu kwamba Victor amefariki, amekutwa njiani.
Ah, asante kwa taarifa. Sawa. Zinona, ingia ndani. Nasema ingia ndani.
Nao ndio ulikuwa mwisho wa Victor, pamoja na ukatili alionifanyia, lakini hakustahili kupata adhabu ile. Nilijikuta namchukia sana kaka yangu, na ndiyo chanzo cha mimi kutoka nyumbani na kukaa mbali na yeye.
Aisee, pole sana kwa stori yako. Inasikitisha sana, tena sana. Pole. Sasa vipi kuhusu mwanamke?
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali,
Ulimuona tena?
Unahitaji kumjua
kwenye milima, mabonde, majabali,
Ndiyo.
mwanamke aliyesababisha haya yote?
kubwa dua kwenye hii safari.
Nilikuja kumjua baada ya mimi kuhamia hapa, na hii ilisababisha nijione nina kila sababu ya kupambania maisha yako.
Wamiza, Wamiza nisikilize basi. Wamiza, tukae chini tuongee tuyamalize, angalia hapa nje macho ya watu.
Tuongee nini mimi na wewe? Tuna cha kuzungumza? Nilishazungumza nikamaliza. Na kilichonileta hapa nimekuja kukuonya. Uache kunifatafata. Nipo na mtu wangu, ninampenda ananipenda.
Wamiza, mimi pia ni binadamu, nakupenda na naumia pia.
Nafasi yako imeshaisha. Kwa nini uelewi?
Hapana, Wamiza, useme hivyo, useme hivyo mpenzi wangu, mimi nakupenda. Alafu angalia hapa, angalia majirani ni wengi sana. Tuingie ndani tuzungumze.
Kwa hiyo wewe unaogopa majirani? Kwani hao majirani hawajui kama kuna kugombana? Itakuwa ndo kwanza sisi tunagombana hapa mtaani, si ndio hivyo?
Hapana, kipunguza jazba.
Kwa nini nikikwambia kitu hauelewi?
Hapana, Wamiza, usifanye hivyo. Mimi ni binadamu pia, tukae ndani tuongee hata kuisha tu.
Tuongee nini mimi na wewe? Alishaisha. Ilikuwa nafasi yako na nafasi yako imeshakufa. Kama nilivyokupenda wewe ndivyo ninavyompenda mtu mwingine. Kwa hiyo ninachokuomba uache kunifatafata, sikutaki.
Hivi ni nani aliumba mapenzi?
Mapenzi yamelaniwa sana.
Mbona amenishika pabaya?
Sikutegemea kama Wamiza angenifanyia hicho kitendo kama alichonifanyia.
Najitahidi ila siwezi, moyo umependa vibaya.
Nimejifunza
Hivi ni nani aliumba mapenzi? Mbona umenishika pabaya?
kumkata mjusi mguu bado fanana na nyoka.
Najitahidi ila siwezi.
Utakuwa unajidanganya. Mjusi atabaki kuwa mjusi tu.
Siri ya moyo kishapenda, mwili sina nguvu, yaninyang'anyama.
Nafsi yangu inaniuma sana. Na naumia sana.
Najitahidi usije kwenda, wangu waturufu na ulishazama.
Ndio hivyo, Wamiza alikuwa mke wa Victor kwenye kivuli cha Bashi.
Ila yote haya umenifunza mapenzi, yote haya umenifunza mapenzi. Ila yote haya umenifunza, umenifunza mapenzi, yote haya umenifunza mapenzi.
Mapenzi ni siri yenye kificho cha miti. Unaweza ukawa na macho lakini asikuonyeshe. Moyo wangu unakiri, tabasamu na furaha yangu inatengenezwa na wewe. Ila asante kwa kunifunza, asante kwa kunifunza, asante mpenzi, asante.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Naenda nyumbani.
Ah, mimi nilikuwa naelekea hivi lakini
Cheche, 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 inachoma moyoni. Cheche, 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 inachoma moyoni. Kila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine.
mimi nadhani ina jamii mimi kufika kule.
Kwa nini tusiende tu hapo nyumbani kwanza, tushakaribia.
Najua tumekaribia lakini haina haja kufika kule. Kwa naomba tuzungumze kama dakika mbili tu zinatosha.
Basi sawa.
Ananipa mtoto wala si damu yangu, imekuwa changamoto ya Rabbi ndoa yangu.
Napenda kushukuru kwa kukubali kuzungumza na mimi. Hiyo ni furaha yangu tosha. Jambo la pili ni kupongeze. Wewe ni mwanamke pekee sana hapa kijijini. Upo tofauti na wengine wote. Una roho nzuri, ni mpole, mstaarabu, pia una hekima. Jambo la tatu, nipende kushukuru sana Zinduna. Umeweza kubadilisha muonekano wangu na maisha yangu kiujumla. Sikutegemea kama ningekuwa hivi hivi leo. Zinduna, nilikuwa naomba uzibe nafasi ya mke wangu ili niweze kusahau yote ambayo yamepita hapo nyuma, na ikiwezekana nikuoe kabisa kama utojali.
Bashi, unanipenda kweli au unataka nizibe pengo la mke wako? Ningependa unichukulie mi kama dada yako na wewe nikuchukulie kama kaka yangu. Na kitu kingine ambacho ninachokijua mimi naamini yupo wa kwako ambaye atakuja kukupenda, atakulinda pia, lakini sio mimi. Mimi sio chaguo lako. Bashi, nashukuru kwa kunisikiliza, kwa kuacha tabia ya ulevi. Na pia kuna kitu nataka nikuombe. Acha kumwaza Wamiza. Fikiria wewe na maisha yako. Mtu kama anakupenda hawezi kukuacha uteseke. Kwa hiyo ninachokuomba, tafuta mwanamke ambaye atakuwa riziki yako, na uwe na imani ya kwamba utapata mwanamke mwingine atakayekupenda kwa dhati, tena umpendaye kwa dhati.
Hivi ni nani aliumba mapenzi? Mbona amenishika pabaya? Najitahidi ila siwezi, moyo umependa vibaya.
Kuja hata kumsalimia kakaako kule kijijini au yani tangu umehamia huko Mkola, umetusahau kabisa.
Huko nitakuja. Nitakuja siku yoyote. Mambo mengine vipi lakini?
Ah, safi.
Ila umebadilika rafiki yangu.
Umebadilika nini tena?
Kwani hujioni? Yaani umenenepa.
Hebu acha hizo. Kwani umenenepa wapi?
Kwani mwanzo ulikuwa hivyo Asha?
Ah,
Mwanzo ukuwa hivyo, yaani umebadilika kabisa.
bwana wewe.
Karibu Bashi.
Asante sana. Habari yako?
Salama za kwako?
Ah, salama tu, sijui wewe.
Mimi mzima, karibu.
Asante sana. Dada, habari yako?
Salama.
Nzuri za kwako.
Da, salama. Unajua jana bwana nilishindwa kuja. Jana nilikuwa shamba, kwa hiyo nilikosa muda kabisa yani wa kuja, ndio maana nikaamua nije leo.
Aya bwana. Asha. Huyu hapa anaitwa Bashi. Bashi huyu anaitwa Asha.
Nimefurahi sana kumfahamu Asha.
Nashukuru pia.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka, usitumie kizi.
Sasa mi niende.
Ushaanza tayari.
Au namwangalia maongezi yenu, maana mimi pia sio mkaji sana, sasa nikawacha mkaendelea kuzungumza.
Hata hivyo amekuja muda mrefu.
Muda mrefu tu nilikuwa najiandaa kuondoka hivi.
Ado, ado, watajibu kamate madola. Ado, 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 yeah. Ado, ado, ado. Ado, ado, ado. Ado, ado, ado. Ado, ado, ado.
Habari yako?
Salama za kwako?
Salama tu. Mbona na mabegi vipi tena?
Naenda Mtike kumuona kakangu anaumwa.
Pole sana Zinduna.
Asante basi.
Nikutakie kila la heri kunapoenda. Ukauguze salama na imani atapona tu. Lakini kama unavyojua kesho kutwa ni sherehe yangu. Ningetamani sana sana uwepo. Lakini ndio hivyo tena, haitowezekana. Zaidi na zaidi nipende kukushukuru sana kwa kuwa umeweza kubadilisha maisha yangu mpaka hivi leo naishi hivi, kwa sababu ni wanawake wachache sana wenye moyo kama wako. Nipende kukushukuru sana Zinduna, na huko utakapoenda Mwenyezi Mungu atakubariki na atakulinda pia. Nashukuru sana Zinduna, asante sana. Pia naomba nikusaidie begi lako nikusindikize.
Asha mwanangu.
Abe.
Nimekuita hapa mwanangu na maelezo. Maelezo yangu mwanangu, nimekuzaa na nimekulea, umekuwa. Sasa unataka uende ukaanze maisha ya mke na mume. Kwa hiyo mbilini mwanangu unakokwenda, basi ukamtii mume wako na mkaishi vizuri na mumeo.
Sawa.
Tafadhali mwanangu. Kwa hiyo hayo ndo maelezo yangu, naomba uyafanyie kazi mwanangu.
Sawa.
Wewe ndio mwanangu nakutegemea. Mtoto wa mtu asifiwe mabaya. Ala hala mwanangu. Nilitamani siku ya ndoa na mama yako angelikuwepo tukasherehekea wote ndoa ya mtoto wetu. Lakini mwenzangu ametangulia mbele za haki. Inshallah Mungu mwenyewe mwema. Maana mimi nimempenda mwenzangu kampenda zaidi. Kwa hiyo yangu ni hayo mwanangu. Haya, asante.
Hayo yote ni kwa sababu ya kutafuta furaha yako tu. Kiukweli nilikuwa sijisikii amani endapo nikakukuta dadangu ukiwa katika msongo wa mawazo. Lakini pia nilikuwa sijisikii vizuri kama vile nilikuwa nikikukuta usiku unakaa unalia. Na kama unavyotambua sisi tuko wawili tu. Nakupenda dada yangu.
Nakupenda pia kakangu.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni